Anyway, kuna kauli ziko mtaani kwamba wakati mko jela mlimpa nafasi Bella akatamba sana, so sasa hivi ni nafasi yenu ku take time, yani ku take over, na Bella amepotea baada ya nyewe kuingia mtaani.
Ni kweli, lakini Bella atabaki kwa Bella. Bella mimi ni mdogo wangu, Bella anafanya kazi nzuri, mimi mwenyewe nazikubali na nataka vile vile kama ikiwezekana nipige naye kolabo na mimi nitabaki kama Pino.
Okay.
Unajua vitu vya muziki hivi, unajua watu wanataka kuleta kama mambo fulani. Bella atabaki kwa Bella, mimi nitabaki kwa mimi. Sababu mimi mwenyewe ndo nilikuwa nimeishika kitambo na nimerudi kwenye mambo yangu na nitaishika naamini.
Bella alikuja kuwatembelea mara baada ya kutoka gerezani.
Kabla hatujatoka gerezani Bella alikuwa anakuja kutembelea na baada ya kutoka vile vile alikuja kutembelea.
Neno gani huwa anawaambia mara kwa mara?
Anatupenda na sisi tukamwambia tunampenda.
Kuna kolabo ama mpango wote?
Mungu akipenda nitatoa naye kolabo vile vile, sio yeye peke yake. Kuna Ben Pol natarajia kutoa naye kolabo, Alikiba natarajia kutoa naye kolabo. Vile vile mdogo wangu Diamond pia natarajia kutoa naye kolabo.
Juzi kati kwenye msiba Masogange tumeona the way ambavyo Alikiba amemgeuzia mkono Diamond Platnumz. Hiyo kwako unaichukuliaje? Na
Siwezi kulizungumzia kwa sababu sijaona. Mimi najua mdogo wangu Alikiba yuko vizuri, ana heshima. Pia mdogo wangu Diamond vile vile ana heshima. Kwa hiyo hicho kitu ambacho sijakiona siwezi kukizungumzia, lakini najua wana undugu, unajua Kigoma, si unajua? Yeah.
Teddy amesema kwamba ile tukio linalinganishwa na imani za kishirikina. Unaamini katika uchawi?
Babu, siamini katika uchawi kwa sababu hata mimi mambo yangu ya kutoka gerezani ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uchawi siamini.
Anyway, chochote ambacho unaweza kuambia Tanzania na of course huko makao makuu ya Tanzania. So chochote kile ambacho unaweza kusema kwa ajili ya nchi na vitu kama hizo.
Naweza nikaambia Watanzania kwamba nawapenda sana. Rais wetu mpendwa anasema hapa kazi tu, tufanye kazi, tuache ujanja ujanja. Pia chuki hazina mpango wote, tupendane kwa sababu sisi wote ni watoto wa baba mmoja ambaye ni Mungu. Kwa hiyo Mungu ametufundisha upendo. Upendo huu ndio uliotufanya sisi tuwepo duniani. Kwa hiyo tupendane, hicho nachoweza kusema.
Hujatu introduce demu mpya,